Bwana, langu jina naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Nipo na ndugu yangu hapa wa kisoka, ndugu yangu wa kimpira kabisa. Kaka, inakuwaje?
Mimi nashukuru Mungu, salama kabisa.
Salama kabisa. Ukitujuza lako jina itakuwa vizuri zaidi.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani.
Mohamed Ramadhani. Kutokea?
Natokea Kongo.
Unatokea Kongowe. Mohamed Ramadhani, tunachoongelea hapa ni soka. Kuna mtanange mkubwa sana siku ya Jumapili. Nadhani wiki hii imekuwa ni joto kubwa sana kati ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Mnyama. Okay. Mnyama vipi kuelekea idabi? Mna joto la mnaweza mkafanya chochote au bado jamaa zenu unaona kabisa wana ile wanaweza wakafanya chochote bwana?
Mimi najua wote na plate Simba tu kwa sababu wao ndio zaidi kwa kitu, kwa sababu watu ambao wana malengo ya kufika mbali. Sasa kwa hiyo pambano la Jumapili moja kwa moja mimi naichukulia kwamba Simba inaweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu nafasi Yanga alishaipata katika ngao ya hisani akashindwa kufanya anavyotakiwa. Kwa hiyo Simba sasa hivi anapotoka sasa anaelekea kuprove siku hadi siku.
Sawa, Simba anaelekea kuprove siku hadi siku. Kwa wewe unavyoona, kwa sababu katikati kulikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa Robertinho kutokana na kikosi chake cha kwanza anachokipanga sio chaguo la mashabiki. Upande wako wewe unategemea hilo kuliona tena katika dabi ya Young Africa na Simba?
Yaani katika sehemu ambayo umenigusa hapo ni sehemu muhimu sana kwangu. Mimi sasa hivi mpira hata nikiangalia au nikienda uwanja wa Taifa kuangalia au nakuwa labda nipo kwa nyumbani naangalia mpira, basi huwa najisikia vibaya sana na mwili wangu kuangalia Simba, kwa sababu kikosi unachokiona sisi kwa uzoefu wetu wa kuangalia mpira na kikosi cha Simba kilivyo, kuna kitu ambacho mimi kwangu kinanisumbua sana na kikubwa mno kwanza katika upangaji wa listi, kwa sababu Robertinho anapenda sana kumtumia sana nani namba 10 wetu huyu, kumtumia sana Ntibanzokiza, Ntibanzokiza, ndio majina ya Kirundi ya.
Saido.
Saido anapenda kumtumia kwa muda mwingi, lakini mimi kwa upeo wangu na upeo experience yangu nikiangalia kuna kuwa na upungufu sana wa magoli, hasa ukiangalia kwenye mechi ya kimataifa na hata hizi mechi zingine, upatikanaji wa mabao mengi inakuwa shida sana kwa kutumia. Si kwamba Saido ni mchezaji mbovu, Saido ni mchezaji mzuri sana improve, lakini wakati sasa umefika na umri nao unakwenda, basi apewe dakika 30, 25 inatosha. Lakini kwa sababu akikaga kwa mfano akiwa anacheza namba 10 Chama, utakuta wachezaji wengi wanapenda kuingia eneo lile kwa Chama, kila mchezaji anapenda kuingia. Anapenda kuingia kwa sababu nani? Anapenda kuingia kwa sababu anaona kwamba nitapewa mpira katika mazingira gani, nitengeneze nafasi nyingi, tuko katika 18 tuweze kufunga. Hiyo ni main point ya kwanza kabisa na nzuri kwa mtu yote ambaye anajua mpira. Lakini anapokuwa Itabazuke wala anaweka nidhamu ya kumheshimu wao, kila mtu anacheza katika upande wake, kuingia itakuwa nadra tu. Kwa hiyo ufungaji wa magoli na yeye hana push ambayo labda anaweza kapush mambo ikatumia nguvu akaipata mpira ukapatikana mpira. Yeye angoja kufunga njia ya loose ball kutokana na umri unavyokwenda. Na ndio maana kama utafanya uchunguzi mzuri na wewe utakuwa shahidi kwangu, kama ulivyo unapokuta Saido kadri anapopambana na mtu anapokutana na Fantastic Saido lazima sasa hivi unamkuta yuko chini. Hakuna kingine. Angalia video zote za Simba zilizocheza. Sio kwamba ni mbaya, lakini sasa muda umefika. Umri nao wakati mwingine unaweza kwa roho nataka kimwili unakataa. Yule ni fundi mzuri, lakini sasa umefika wakati. Mipira loose ball ndo anaweza kaifunga yeye. Lakini sio mipira ambayo wakati mwingine ya kupambana.
Kwa hiyo kwa upande wako unamaanisha akianza Ntibanzokiza hauna advantage ya kushinda?
Yaani mimi kwa upande wangu nilikuwa napenda iwe hivi. Kama pembeni anatokea Luis au pembeni anatokea Kibu, basi kama anakwenda lazima ianze na Bereke uje na Chama. Unajua sasa hivi ukiangalia hizi mechi mbili zilizopita zingine za nyuma zilizopita, Chama unajua anaonekana hafanyi kitu kwa sababu Chama anapotokea pembeni alafu pembeni yenyewe sasa anarudi nyuma, mpaka nyuma anakuwa anazunguka tu kwa sababu anatamani kuingia pale na kufanya vitu vyake. Zile pasi huwezi kuzikuta. Na kwa sababu yeye mwenyewe anapotokea pembeni anarudi chini, kiungo chini kama mpaka katikati arudi. Lakini wachezaji wa Simba wako washazoea. Wanapomuona Chama sasa yuko chini kabisa sasa hivi anapoingia ndani ya kiungo unajua anataka nini. Anapoingia kwenye 18 Chama unamjua anataka nini. Sio kwamba Chama ana nguvu naye, matumizi ya akili yako mengi sana kichwani mwake. Kwa hiyo tunazalisha vitu vingi tukiwa katika 18. Sasa ukilazimisha tu kutaka lazima nimtumie sababu Saido, hapana, inakuwa wakati mwingine unatupa tabu sisi huku.
Sawa sawa.
Lazima na yeye anatakiwa ajue hilo, afahamu hilo. Sio kwamba upo katika kwa makocha sisi na walimu ndio wana nafasi zao, lakini na sisi tuna nafasi zetu, ndio hizi tunazozungumza, kwa sababu huu ni ujumbe tosha. Lakini ajaribu kwa mara tatu mara nne, angalie kama anaweza kumtumia Chama namba 10, akiweza kuja kumtumia Bereke, akiweza kumtumia Luis, akiweza, kwa sababu Luis sasa hivi anaanza kuja. Ukianza kumtumia Kibu, matunda anayapata ndani ya dakika 45 Yanga anakwisha. Kabla sehemu nyingine yote sijakwambia huku chini kwenye viungo au sehemu yote nyingine.
Dakika 45 za kwanza.
Ndani ya 45 utanitafuta.
Bana, mimi nitakuja.
Wala shida ana. Usikose kuja kwa sababu na nyinyi ndio mnatupekea ujumbe, kwa sababu mimi najifikiriaga sana kila siku. Lini nitakuwa ndo bana nipate nafasi nikutane niwaeleze ujumbe huu. Maana hata wala sima nyingine watu wanaona lakini hawajui.
Kabisa kabisa kweli.
Wanaona tu mpira unakwisha dakika mbili moja unakwisha moja moja bila unakwisha hii. Huo ni ujumbe sehemu ambayo kutoka sehemu ya washambuliaji, kutoka kiungo cha juu pembeni ya pembeni. Lakini ikija katika kiungo cha kati.
Wakati mnacheza na Al Ahly kule kwao Cairo Misri, John Raphael Bocco alianza na nadhani mashabiki alichokuwa anakifanya John Raphael Bocco, mashabiki wengi walikuwa wanamtuhumu kocha kwa kumpanga aanze John Raphael Bocco. Na wewe hapa umemtaja Saido peke yake. Upande wa John Raphael Bocco kuanza, wewe kwako unalionaje kama iwapo chaguo la kocha atapanga kumchagua naye aanze katika dabi ya Tanzania?
Unajua wakati mwingine kuna makocha wanaosema wao mmoja wanasemaga, wanasema bwana sisi ndio tunalala na wachezaji tunaamka na wachezaji. Lakini ndio maana mwisho wa siku si kocha anafukuzwaga. Yeye peke yake au na benchi lake, kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi. Lakini tatizo la John Bocco na tatizo la Saido wote ni hayo hayo. Utofauti wao ni mdogo sana. Kwa mfano nitakwambia kitu kimoja ambacho ukaangalia kwenye video ya siku ile ya Cairo, Bocco alipata mpira katika kati ya Dar es Salaam au kule Cairo. Alipata mpira kuna sehemu alipiga. Ule mpira hakujua kama mimi sijui Bocco yenyewe ukimuuliza atasemaje, kama alikuwa anataka kutoa pasi au alikuwa anataka kufunga. Ule mpira ukasambaa ukatoka. Lakini kama alikuwa anataka kufunga, kwa mimi ninaojua mpira jinsi na uzoefu wangu kwa kuangalia mipira, najua nitakuwa labda aibe tena aibe hatua moja kuingia ndani kidogo, alafu ndo aje kufunga. Lakini haikujulikana maana mpira ukapotea. Kwa hiyo uwezo wa John Bocco nao unaonekana sasa una talandadi. Kwa hiyo yale yale nilokuambia, ingawa kiufundi wanatofautiana.
Mimi naona kama kocha anapangiwa wachezaji wa kucheza kwa tafsiri hiyo, kwa sababu
Hiyo mimi naipata kabisa, kwa sababu nishawahi kusikia, nishawahi kuiuliza sana, kujisikia kuniumiza kuhusu swala la Saido. Nikauliza sana, nikaambia huyu mchezaji wa fulani. Niliuliza kwa nini inakuwa hivi, inakuwa tatizo inakuwa hivi, kwa sababu sisi tunakosa furaha. Lakini naomba huyu mchezaji wa fulani. Sasa hii tatizo linaanza kuwa tatizo, na tatizo hili lilikuwepo siku za nyuma, miaka nyuma huko. Naona linarudi tena Msimbazi. Lakini ukweli wa mambo nikwambie, golini sina haja ya kusema yoyote yule anakaa kama kaa, lakini sana sana sasa hivi ni Salim ndo anayekaa kufanya kazi yake. Sababu tumeshamuonyesha mechi nyingi tafu, kajiamini. Kulia akitokea Kapombe, tatu akitokea Shabalala, nne akitokea Inonga na yule dogo.
Kikosi sasa hichi.
Shamerun, unaita Sherun.
Ndio.
Umesikia bwana, ambao ni center up. Namba 6 anatokea, hakuna mwingine namba 6 zaidi ya kumweka. Sasa hivi kwa uchezaji kama wa Yanga inatakiwa lazima, sasa hakuna ubishi, lazima asimame Kanuti.
Ndio.
Lakini ingawa huyu Fabrice ndiye anayekuja sasa, lakini Fabrice mara nyingi namkuta anatembea. Sasa mechi kama hii dabi inataka mtu atembea. Mtu atakuwa ufanye kazi, mnapambana kila baada ya dakika, unajua dakika moja ni nyingi. Simkatai kwamba lazima awepo kwa sababu yule mpira anaujua, lakini kutokana na kupunguzwa, Simba wana shida kubwa, shida yao kubwa ni kiungo mchafu. Si kama unanipata bwana.
Kiungo mchafu. Nakupata vizuri sana.
Shida ya Simba wanatakiwa awe na kiungo mchafu. Kiungo mchafu ni yule ambaye anapunguza, kama siku zile alikuwa yule mtoto wa Kenya aliwaua Yanga kule Kigoma sijui.
Ndio.
Ushamkumbuka?
Bana watakupiga Yanga wapo jua.
Sawa, lakini wale kuna kiungo mchafu. Sasa kwa Simba sasa hivi ukiweka kiungo ambao watembea tembea, hapana, lazima kuunga mchafu. Unajua mimi naangalia mechi nyingi sana, hata kabla kwa mechi yangu sijamaliza ile list yangu, naangalia mechi nyingi sana za Yanga na mechi nyingi za Simba. Utaona kama mechi ya juzi Yanga alicheza, unamkuta mchezaji kama huyu Mganda Aridi anacheza mechi mrefu karibu 10. Refari kutoa maamuzi kuna kwa magumu mpaka hatua inafikia anamvuta sasa Faisali vya kutosheleza, alafu baadaye ndo anakuja kupewa kadi ya njano. Baada hapo ndo zinafunguliwa kadi ya njano, sasa zinatolewa katika mazingira. Yaani tatizo mpira wa Kitanzania, marefari nao si makini, labda wanakuwa na mambo yao kutengenezwa tengenezwa. Kama unaona kwenye vilabu watu wanapanga listi. Hilo ni shida katika mpira wa Tanzania.
Kabisa. Mpira wetu wa Tanzania.
Hatuwezi kwenda kwa staili hizi.